Lakini moja kwa moja kwanza tuungane na mwandishi Francis Mtalaki akiwa Mombasa, ambapo anatupasha kwamba baadhi ya wavuvi kutoka eneo bunge la Jomvu wanaitaka halmashauri ya biashara za baharini kuwarejeshea vifaa vyao vya uvuvi. Wanadai kwamba licha ya wao kutimiza matakwa yaliyowekwa bado halmashauri hiyo imedinda kuwapa mashua hizo kwa zaidi ya miezi 2 sasa. Ni yapi zaidi, Mtalaki? Kwa hiyo watu hawali samaki Jomvu?
Naam, babu, inakuwa kwamba samaki watu wanakula, lakini kwa uchache sana, manake hapa pwani kuna yule samaki ambaye anaitwa tuna, ndio watu wanapenda sana, lakini na kulingana na baadhi ya wavuvi kutoka eneo la Jomvu ambao wao hususan ndio huweza kujishirikisha na masuala ya uvuvi, wanalalama kwamba shirika la uvuvi nchini tawi la Mombasa pamoja na KMA wamekosa kuwaregeshea vifaa vyao muhimu ambavyo ndio wao kila siku utafuta mtaji, na wanasema kwamba kukosa vifaa hivyo basi kumewakosesha kazi, kumewakosesha mtaji, na wanataka suluhu ya haraka ili waweze kurejea kazini. Na kulingana na wao ni kwamba wanasema kwamba miezi miwili iliyopita walipokuwa wakiendeleza shughuli zao katika ukanda wa Bahari Hindi, ni kwamba bahari iliweza kuchafuka, alafu wakavutwa katika maeneo ya Kenya Navy na ndiposa wakakamatwa. Lakini nipo na mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wavuvi nchini Bwana Hamid Omar, ningependa kumhusisha kwa mahojiano haya. Labda wavuvi wanalalama, hii ina athari gani hususan kwa uchumi wa kaunti hii na mchango ambao unatoa kwa taifa?
Kwa kweli uvuvi ni sekta muhimu sana, mahususa kwa sisi ambao tunaishi katika mwambao wa pwani na wale ambao wanaishi katika kingo za maziwa, za mito na maziwa makuu. Na mvuvi kukaa kwa miezi 2 au mitatu bila kufanya kazi ni kumaanisha kwamba umemkatia riziki yake, kutoweza kusomesha watoto wake na kutoweza kutibu watoto wake au familia yake wakati wanapokuwa wagonjwa. Lakini nikiwa mwenyekiti wa wavuvi, swala hili ambalo limetufikia hivi karibuni, tutazifuata sehemu zinazohusika ili kuhakikisha kama kuna vyombo vya wavuvi ambavyo vimekamatwa viweze kuachiliwa na wavuvi warudi katika shughuli zao za kazi.
Alafu sasa tukija katika taratibu jinsi zilivyo, iwapo bahari itachafuka, si kosa la mvuvi, itakuwaje?
Ni kweli, lakini tunashukuru sana serikali kwa sababu imeweka vitengo vya kutupatia ilani mapema mambo haya yatakapokuwa yanataka kutokezea. Kwa mfano, Meteorological Department imejidhatiti sana kutujulisha wakati kutakapotokea dharuba au bahari kuchafuka, na huwa wanatoa ilani kwa wiki moja au wiki 2 kabla. Na nikiwa mwenyekiti wa wavuvi nchini Kenya, mimi mwenyewe huwa nakimbilia vyombo vya habari na kuweza kutoa onyo ili wavuvi waweze kujiepusha mahususan na uvuvi wa usiku, kwani usiku ndio mara nyingi bahari huwa chafu. Lakini kwa wavuvi wanaovua katika fukwe za bahari, yani ufuoni, wanaweza kuvua wakati wa mchana na hata usiku. Na umetaja kwamba wavuvi hawa ambao walisukumwa na mawimbi mpaka wakafika katika sehemu ya Kenya Navy na wakakamatwa, inawezekana ikiwa walikaribia karibu na jeshi la wanamaji wa nchi ya Kenya kukamatwa, kwa sababu kuna maeneo ambayo hawaruhusiwi wavuvi kuvua, na ikiwa kwa bahati mbaya basi wamesukumwa na mawimbi katika huu mkono wa bahari ambao unayo bandari yetu ya Kenya, basi inawezekana kwamba walishindwa kujieleza, ndipo hasa wakakamatwa na kuweza kushtakiwa ikiwa walisukumwa kwa sababu ya uchafuko wa bahari.
Alafu hizi changamoto ibuka ambazo zinachipuka wakati ambapo serikali ndio inapania kupanua sekta ya uchumi wa bahari, unahisi kwamba serikali inafanya kinachostahili?
Mimi nikiwa mwenyekiti wa wavuvi nchini Kenya, nataka nikwambie ndugu Mtalaki kwamba pamoja na taifa kwa jumla, serikali Ina nia kamilifu kuboresha sekta ya uvuvi, kwani kama mnakumbuka, miezi 3 iliyopita serikali iliweza kuleta kongamano la Blue Economy mjini Nairobi, na katika hili kongamano tuliweza kujifunza mambo mengi kwamba serikali ya Kenya ilikuwa bado haijawekeza kikamilifu katika bahari, na hivi sasa kupitia kwa Wizara ya Fisheries serikali ina nia kuboresha hili swala la Blue Economy, kwani linaweza kubadilisha maisha ya watu wanaoishi katika mwambao wa pwani na wanaoishi katika maziwa makuu, na pili kuongeza nafasi za ajira kwa sababu ya mapato ambayo yanaweza kupatikana katika bahari Hindi.
Asante sana Bwana Hamid Omar, huyo mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha wavuvi kote nchini, akizungumza nasi kuhusiana na kile ambacho kinajiri, baadhi ya wavuvi wakilalama kwamba mashua zao endapo wataweza kuregeshewa basi wataendelea na shughuli zao, lakini kwa sasa kwa muda wa miezi 2 hawajaweza kufanya kazi ya uvuvi, na hii ni baadhi ya changamoto ambazo zinachipuza kwa sasa kutokana na biashara za baharini, na serikali pia imekuwa mbioni kujaribu kuweza kuboresha sekta hii, si sekta ya wavuvi peke yake, lakini sekta ya uchumi wa bahari kwa ujumla, ambayo serikali inapania kwamba kuweza kuiboresha, ndiposa Wakenya wengi vijana waweze kupata kazi. Na matukio ya utovu wa usalama ambayo yamekuwepo yakiripotiwa katika kaunti ya Mombasa huenda yakaweza kutafutiwa suluhu, manake vijana watakapopata kazi ndipo basi watapata mtaji, na babu itakuwa kwamba senti itakapotembea katika kaunti ya Mombasa, kila mmoja atakwenda kujinufaisha kwa njia moja au nyingine. Ndio hayo tuko nayo katika kaunti ya Mombasa. Kwako Babu.